Habari za saizi?
Salama.
Naendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Uko poa?
Kivile.
Vipi kaka?
Safi, mzima, tunashukuru Mungu kama kawaida.
Mzima? Mishe vipi? Uko sawa? Gatuso Wanyanga.
Ndio, kazi ziko fresh.
Kazi zinasemaje? Ziko poa?
Ndio.
Naona siku hii uko hapa au siku ya leo uko hapa kwa kuja kumtembelea Daline. Ni kipi ambacho labda kimekushawishi mpaka kuwa hapa?
Ya kilichonishawishi kuwa hapa ni angalau kile kidogo ambacho tulikipata tuje kumsaidia dada yetu hapa kwa yale matatizo ambayo alimkuta na kuja kumtakia pole pia. Ndio.
Umewakilishwa au ni wewe labda ambao ulijisikia kwamba nitoe hela yangu ya mfukoni nije kumwangalia Daline?
Ya hapa nimewakilishwa kuja kuwakilisha. Ndio. Nimewakilishwa na Bwana Elias Benson Pelelo akiwa Marekani kule. Ndo aliniwakilisha nije hapa kumwona dada. Ya.
Simulizi fupi labda hadi kufikia kuanza kuwasiliana na huyo Elias ilikuwaje na mpaka ikafikia tu fulani akakutafuta? Labda aka story fulani ambayo alikuambia kuhusiana na Daline hadi akafikia hatua fulani ya kuja kwamba uwakilishe kwa Daline labda mzigo ambao umeleta.
Ndio. Ya Elias alinitafuta kwa sababu ni mtu wangu sana, ni best yangu sana. Alinitafuta akaniambia, bwana, mimi kuna interview nimeiona ya dada nani tena?
Daline.
Laline.
Aline.
Aline, dada ya dada Aline. Sasa kuna hii kidogo ambayo ninayo hapa, naweza nikapenda umfikishie naye umtakie pole pia.
Okay, Daline, labda ujio wa Gatuso labda mara nyingi uliona kwenye TV ama ulimuona kwenye TV vichekesho vyake na kadhalika. Labda uliwahi kumuona kabla au bado?
Ndio niliwahi kumuona kabla. Lakini na muda mrefu kwa magonjwa aliyonikuta nilikuwa sijawahi kumuona tena. Pia nimshukuru kwa kuwa nimeona kwa siku ya leo tena.
Okay, labda tungetamani kujua kwa sababu tunaenda straightly indirectly point. So labda umekuja na mzigo wa kiasi gani?
Ya mzigo niliokuja nao ni ile kidogo ambayo tuliipata. Ndo brother akanitumia shilingi 50,000 nije kumpatia dada hapa. Ndio.
So labda tungetamani labda umpe kwanza mzigo wake, umzoee kwanza. Kwa sababu wanakuambia kwamba hatuwezi tukaandika na mate na wino upo. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Okay. 50,000 cash. So Daline, kwa kupokea mzigo kama huu kutoka kwa Gatuso Wanyanga akiwakilishwa na Elias, sijui unawaambiaje watu kama hao?
Nasema hivi, Mungu azidi kuwabariki na waongezee walikotoa izidi zaidi ya hapa. Na shukrani sana kwa aliyekuja kuwakilisha na aliyetoa. Mungu azidi kumbariki.
Ya, kwa maelezo zaidi, na nilianza mwanzo kwenye introduction yangu ya kusema kuwa hii ndio itakuwa labda exclusive interview ya mwisho pamoja Gapa pamoja na Daline. So mimi naamini kuwa au media zote, kwa sababu ya nini tunakuja kuhitimisha, kwa sababu labda kwa mtu ambaye labda anahitaji kukutumia pesa au kukusaidia za matibabu na kadhalika pia, ungefanya kwa utandawazi wa sasa hivi wa kuwakilisha namba yako ya M-Pesa ambao labda hata wakikutafuta na majina wanakupata, so ili kwa manufaa zaidi ya kiafya.
Ndio naweza kutaja namba yangu, anayejisikia kunisaidia nisaidie. Na singependa kuwa kila siku nikisaidia msaada kila siku niwe naonekana hivi. Ni jambo ambalo linaniuma na kukumbusha mambo yanitokea. Namba yangu ya kunisaidia ni 07 64 88 97 45.
Au si ndio hizo hapo?
Ndio majina Olivia Aline.
Olivia Aline.
Olivia Aline, nashukuru Mungu mnisaidie.
Okay, ungerudilia tena ili watu waweze kuisikia vizuri na ukazie, kwa sababu unajua kuna wale ambao hawakuzoea kuwa faster zaidi.
07 64 88 97 45. Olivia Aline ndio majina yanayokamilika kwenye namba yangu. Hata WhatsApp kila sehemu kawaida nipo. Asanteni sana kwa msaada wenu na msinichoke.
Ndugu zangu, kama mnavyosikia kwa Daline amesema kuwa namba zake za M-Pesa ni hizo ambazo alizitaja, jina Olivia Aline. So na ndo namba yake pia ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ukimpata unaweza ukamtafuta WhatsApp mkawasiliana naye. Hata kuna kidogo chako cha kuwakilisha unakiwakilisha kupitia namba ya M-Pesa ya Daline. Lakini hata yeye mwenyewe amezungumza kuwa si mara kwa mara awe na wasilisho kwenye media.
Kwa sababu ni wanadamu na labda kuna vitu ambavyo labda anaweza vikamshock kwa sababu nimekuwa biashara au nimekuwaje. Hiyo inatokana labda nikifikiria hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni vile mtakuwa mnamtafuta kupitia namba yake na WhatsApp pia. So Mr. Gatuso Anyanga, labda kuna neno la mwisho la kushare na dada yetu au na kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa kwa support kidogo.
Ya, mimi naweza nikaambia dada hapo Mungu atasaidia na atakuwa vizuri. Pia asikate matibabu. Wanaoendelea kuja kumuuguza waendelee pia. Na tushukuru ndugu waliokuwa karibu naye sana kwa kusimamia matibabu yake. Ya, na pia mashabiki zetu wanaona tatizo kama hili, mwenye moyo wa uungwana na huruma pia anaweza akajisikia kuja kumtakia dada pole hapa. Ndiyo.
Asante sana.
Asante.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao walianza kufuatilia mwanzo mpaka sasa hivi tunakwenda kuhitimisha na ambao waliotoa msaada kwa sababu ya maneno ya mwisho Daline.
Kila mtu aliyeguswa asiyeguswa, mimi nasema shukrani sana na Mungu azidi kuwabariki. Kuna wengine walikosa na kuna wengine walipata. Ila nashukuru sana kwa nilichokipata kupitia Power TV, Ga Power TV.
Ga Power.
Nawashukuruni sana kwa kunitembelea kila muda. Mungu azidi kuwabariki. Ndio.
Asante sana. Kama kii nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.